Naam, tukisalia tu kwenye masuala hayo ni kwamba mwalimu wa shule ya msingi jijini Nairobi amekamatwa kwa madai ya kumnajisi msichana wa umri wa miaka 14 ambaye alikuwa jirani yake. Mshukiwa huyo alimtia mtegoni msichana huyo wa darasa la 7 kwamba walikuwa kwenye uhusiano kiasi cha kuwaambia wazazi wake kwamba alikuwa mpenzi wake. Ripota wetu Rukia Bule ana mengi zaidi.
Mnamo tarehe 9 Julai, siku ya Jumamosi jioni, Jane, si jina lake halisi, ulimwengu wake ulipinduliwa alipogundua kuwa binti yake wa umri wa miaka 14 alikuwa akinyanyaswa na mwalimu jirani yao. Alipokuwa anajaribu kumsaidia mtoto wake mdogo kipakatalishi aina ya iPad kilichokuwa kinatumiwa na dada mwathiriwa, Jane alikutana na gumzo la Facebook kati ya mwalimu na binti yake.
I was shocked first. I could not get the name. The person we were talking about, I didn't know whose name was that. But on clicking on the photo, it was a familiar face. It's somebody I knew.
Alipombana binti yake, alifichua kwamba ni jirani yao wa umri wa miaka 40 hivi. Mshukiwa huyo alikuwa amemsadikisha msichana huyo mdogo kwamba anampenda na walichokuwa wakifanya kilikuwa sahihi, hadi akamwambia mama yake kwamba walikuwa kwenye uhusiano na kwamba alikuwa mpenzi wake. Jane hakuweza kusikiliza maelezo hayo na akawasiliana na wakili wa familia aliyemshauri kwenda kuripoti kesi hiyo polisi. Katika ripoti hiyo, msichana mdogo alisimulia kisa hicho ambapo alikumbuka mshukiwa alikuwa anampa karatasi za zamani za mtihani kudurusu. Siku moja alipokuwa akimrudishia karatasi ili aweke alama, aliwaagiza mwanawe na bintiye watoke nje kucheza. Kutoka hapo ndipo alifichua kwamba alimnyanyasa kingono.
The guy tried hitting on me. And so when I saw my child going to that house and then she tells me the wife is not around, I told Abby, no, I don't want you going in that house. If you've got any problem in school, if you need tuition, I can get you a teacher who can tutor you.
Anaeleza Jane kuwa kuanzia hapo mshukiwa alianzisha uhusiano na msichana huyo na kumwambia waonane mara kwa mara, mke wake akiwa ameenda kazini. Wanadaiwa kufanya hivyo kwa muda wa kama miezi 8 hivi. Mwalimu alikuwa anafuta meseji zake na msichana mdogo na kumkumbusha asimwambie mtu yeyote kuhusu uhusiano wao. Mtuhumiwa alifikisha katika mahakama ya Kibera, ila hakula kiapo kutokana na kukosekana kwa vipengele muhimu kwenye faili ya upelelezi wa kesi hiyo, DPP ikiagizwa kufanya uchunguzi zaidi. Mshukiwa bado anazuiliwa na polisi. Rukia Bule, NTV.